Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutazungumzia fawaidu siyamu aswihiya, faida za funga kiafya, faida za funga kiafya. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu ya Mponda Media, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ndugu yangu mtazamaji. Naam, ndugu yangu mtazamaji, iktashafa alulama, wamegundua wanawachuoni. Iktashafa, wamegundua, alulama, wanawachuoni, fawaidu siyam, faida za funga, aswihiya, za kiafya, za kisayansi, allati, faida ambazo la tastamiru alhayatu sawiya, mwanadamu maisha yake hayawezi kuendelea kuwa sawasawa, wasihatul kamila, na afya iliyokamilika, min ghairihi, kama hajapata faida hizo. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara aya nambari 184 baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa antasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun. Mwenyezi Mungu anasema, na ikiwa mtafunga, ikiwa mtafunga ni bora kwenu, ni bora kwenu, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Fi hadhihi alaya, katika aya hii, tattadhihu, unawekwa wazi, almu'jizatul adhima, muujiza mkubwa wa Bwana Mtume Muhammadi sallallahu alayhi wasallama, fi tashri'i saumi, wa kuwekewa sheria ya kufunga. Kwa nini kufunga imekuwa ni sheria ya dini ya Kiislamu? Kwa nini kufunga imekuwa ni amri kwa Waislamu? Kwa nini kufunga imekuwa ni ibada? Ni kwa sababu kama Allah alivyosema, wa antasumu khairun lakum, mkifunga ni bora kwenu. Kwa sababu funga, ndugu zangu watazamaji, ina faida za kiafya, ina faida za kiroho, lakini kadhalika funga ina faida kisayansi, ina faida za kiafya. Ama hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema sumu tasihu, fungeni mtapata afya, faqad akhrajahu Tabaraniyu. Hadithi hii imepokewa na al-Imamu Tabaraniyu fil Mu'jamil Awsati, katika kitabu kinaitwa Mu'jamul Awsati, na ni hadithi imesimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu anhu. Hadithi hii ndugu zangu watazamaji, wameikhtilafiana, wametofautiana wanawachuoni. Wapo waliosema sahihi na wapo waliosema dhaifu, illa anna maanahu sahihu, lakini maana ya hadithi hii ni sahihi kwamba watu wakifunga watapata afya kama tutakavyokuja kuona uko mbele. Wa akadda ala hadha alhadithi, na akasisitiza juu ya hadithi hii profesa anaitwa Nikolefu kutoka Moscow, Profesa Nikolefu kutoka Moscow, katika kitabu chake kinaitwa Aljuu min ajli sihhati, Aljuu min ajli asihhati, biqaulihi, akasema anna ala kulli insani, akasema ni kwa hakika ni lazima juu ya kila mwanadamu ayumarisa sauma, afunge, bilimtinai ani taami, maanake ajizuie kula, limuddati arba'ati asabi'i, kwa muda wa wiki 4, kwa maana ya mwezi mmoja, kula sanatin, kila mwaka, kayatamattaa bisihhati, ili aweze kustarehe kwa kupata afya alkamila, iliyokuwa kamili, tilatu hayatihi, maisha yake yote, maisha yake yote, ili mwanadamu apate afya isiyokuwa na mgogoro, afya kamili, basi mwanadamu anatakiwa kila mwaka afunge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa min ahami fawaidi siyami asihiyya, na katika faida muhimu za funga kiafya, ndugu zangu, wanasema wanawachuoni, faida ya kwanza, yusaidu ala izalati sumumi min aljismi, funga inasaidia kuondoa sumu katika mwili.
Funga inaondoa sumu mwilini. Lianna sumuma al-aghadhiya wal adwiya, kwa sababu sumu ndugu zangu za vyakula na dawa tunazotumia na vinywaji tunavyokunywa, tajitamiu fil jismi, hujikusanya ndani ya mwili wa mtu. Fatajaluhu kalmaridhi, alafu zinamfanya mtu anajihisi kama mgonjwa. Fatuthqiluhu, zinamfanya zile sumu mtu anahisi mwili wake mzito. Wayuqillu nashatihi, na zinapunguza zile sumu nishati ya mtu, zinapunguza nishati. Kwa hivyo basi, faidha swama, mwanadamu anapofunga, khafa waznuhu, basi uzito unapungua. Watahallalati hadhihi sumumi min jismihi, na hizi sumu zinatoka katika mwili wake. Kwa hivyo faida ya kwanza, yusaidu ala izalati sumumi min aljismi. Faida ya pili, wanasema wanawachuoni, wanasema funga yuqallilu min mustawayati sukari fi dam, funga inapunguza levo ya sukari katika damu, yani inapunguza sukari iliyozidi katika damu. Funga inapunguza, yuqallilu min mustawayati sukari fi dam, funga inapunguza au inaweka levo inayotakiwa ya sukari katika damu au katika mwili wa mtu. Ndugu zanguni katika imani, sukari ikizidi katika mwili wa mtu inaweza ikasababisha hatari ya mtu kupata maradhi ya kisukari. Sukari inapozidi katika mwili wa mtu inaweza kusababisha hatari ya mtu kupata maradhi ya kisukari. Kwa hivyo unapofunga, ile funga yukalilu, inapunguza ile sukari mpaka ile sukari yako inakaa katika levo inayotakiwa. Bali wanawachuoni wengine wakasema funga ni dawa ya kisukari. Kama mtu tangia amepata kisukari haijapita miaka 5, basi kama atafunga kwa idhini ya Mwenyezi Mungu anaweza akapona maradhi ya kisukari. Hiyo ni faida ya pili. Ama faida ya tatu, yukhafidhu irtifau dhaghati dam. Funga ndugu zangu watazamaji, inashusha high blood pressure. Funga inashusha pressure ya kupanda, shinikizo la damu wanaita. Funga inashusha high blood pressure. Hiyo ni faida ya tatu. Maana yake ndugu yangu mtazamaji, kama una presha ya kupanda, basi jitahidi kufunga, presha yako itashuka na itakuwa katika hali ya kawaida, itakuwa katika hali ya kawaida. Wanasema wanawachuoni, asiyamu ahamu turuqu tabiiya, wanasema funga ni ahamu turuqu, ni njia muhimu atabiia ya kawaida kabisa ambayo haina gharama, likhifdhi mustawayati dhaghati dam, ya kushusha high blood pressure, yani ya kushusha pressure ya kupanda. Unaweza ukashusha pressure yako kwa funga tu, na funga haina gharama ndugu yangu. Kwa hivyo hiyo ni faida ya tatu. Faida ya nne wanasema yusaidu ala ilaji iltihabat. Funga wanasema inasaidia kutibu uvimbe. Funga inasaidia kutibu uvimbe. Ndugu yangu, kama una uvimbe katika mwili wako na umeshatumia dawa nyingi, umeshaenda hospitali nyingi, bado uvimbe haujayayuka katika mwili wako, ebu jitahidi kufunga. Funga mwezi wa Ramadhani, au hata kama sio mwezi wa Ramadhani, unaweza ukafunga Alhamis, Jumatatu, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15. Basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu uvimbe utayeyuka. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine ndugu zanguni, uvimbe unaweza ukasababishwa na mafuta kujikusanya sehemu katika mwili wa mwanadamu. Mafuta yanapojikusanya sehemu katika mwili wa mwanadamu, basi yawezekana ile sehemu ikavimba. Sasa unapofunga, maana yake yale mafuta yanayeyuka, yanaungua, maana yake yatakapoyeyuka na ule uvimbe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utakuwa ni wenye kupotea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, utayeyuka. Hiyo ni faida ya nne. Ama faida ya tano, funga yazilu irtifau alkolesterol. Funga inaondosha cholesterol, mafuta mwilini. Funga inaondosha mafuta au inapunguza mafuta mwilini. Ndugu zangu watazamaji, mafuta mwilini yakizidi sana au cholesterol husababisha magonjwa ya moyo.
Yaani mtu kama mwili wake mafuta yakiwa mengi sana, ni rahisi sana mtu huyo kupata hatari ya magonjwa ya moyo, kama moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo kwenda tofauti. Unakuta mtu moyo wake, mapigo ya moyo wake yanakwenda tofauti, au moyo kushindwa kufanya kazi, au moyo kutanuka. Hayo ni mashaka ambayo mtu anaweza akayapata kwa sababu ya mafuta yakiwa mengi katika mwili wa mtu. Na wanasema wataalamu, kwa mwaka 2015 zaidi ya watu milioni 11.1, milioni 17, samahani, milioni 17.1 mwaka 2015 walifariki kutokana na magonjwa ya moyo. Walifariki kutokana na magonjwa ya moyo. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Kwa hivyo mwanadamu, al-insanu idha lam yasum, asipofunga ndugu zangu, basi mu'ridhun, mwanadamu huyo anakuwa wazi kabisa, ni rahisi liliswabati, kupatwa bil amradhi almukhtalifa, na maradhi mbalimbali kama maradhi ya kisukari, maradhi ya presha ya kupanda, vidonda vya tumbo, uzito kuzidi, maradhi ya macho, maumivu ya viungo. Yote hayo ni maradhi ambayo mwanadamu anaweza akayapata ikiwa hafungi, ikiwa ataacha kufunga, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni amri ya Mwenyezi Mungu. Tumeamrishwa Waislamu kufunga ni kwa faida ya kiimani, lakini kadhalika tunapata na faida za kiafya. Mwenyezi Mungu atujalie, atuondoshee kila aina ya mabalaa na maradhi katika miili yetu kupitia funga zetu. Wabillahi taufiki. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.